Ozali Nzambe mokokisi na bilaka, mopesi na kimia, mokeli na bikelamu biso. Nakumisi yo po ete yo ozali Nzambe osalaka na mandat te. Nakumisi yo po ete yo osalaka na ngonga elingi yo. Papa, tala bana na yo bafandi mpona koluka elongi na yo. Bana na yo balingi bayoka malako kouta epai na yo. Fongola moko na moko matoi na nzoto mpe na moko na molimo. Ata liloba ekokota, evanda, ebota mpe mbuma malamu, po ete mokolo moko tokuta yo na mboka na lola. Nake kozwa bongo bokonzi ya kobebisa milimo nyonso ya mbindo, milimo nyonso ya bokeseni, ya komema liloba, ya kobotola bango liloba, ezala na elonga moko te na kombo na Yesu Kristo. Soki okoyeba na komikumisa na ngonga oyo mpe na bileko oyo, ngai mpe nakozanga te kokumisa mpe kosanzola monene na yo. Na kombo na Yesu Kristo oyo azali Nkolo mpe Mobikisi na biso. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo. Nashukuru Mungu kwa kuona ametuamsha, kuona tena pambazuko ya leo. Nashukuru pia Mungu kuona amenipatia muda ya kugabula neno la Mungu katika asubuhi ya leo kwa ibada ya leo. Pia nashukuru baraza la wazee pamoja na mchungaji kwa kuniteua tena nisimame mbele yenu kwa kanisa kwa kutoa neno. Kwa majina, muniite kwa jina la Petro kwa wageni. Niko mmoja kwa waevangelisti la 8e cepac centrale ville ya Beni. Na nilitaka uliza, nilisikia nayokaki bandeko moko kuna bazoloba Lingala, nayebi te soki bango mpe bayokaka Swahili po tokende na Swahili lelo. Bozoyoka Swahili? Bon, sawa, tutakuwa na changa. Tutakuwa na changa. Tutasoma katika kitabu ya Ufunuo sura yake ya 7, mstari yake ya 13, tutashuka mpaka 16. Ufunuo sura yake ya 7, mstari yake ya 13 mpaka 16. Tutatoka pale na pastor atasoma tena Injili ya Yesu Kristo iliyoandikwa na Mathayo, sura yake ya 24, mstari yake ya 5 mpaka 14. Tunasoma Ufunuo sura yake ya 7, mstari yake ya 13 mpaka 16. Tunasoma katika jina la Yesu Kristo. Mmoja wa wale wazee akajibu akaniambia, watu hawa walio, mmoja wa wale wazee akajibu akaniambia, watu hawa waliovikwa mavazi meupe ni nani? Nao wanatoka wapi? Nikamwambia, Bwana wangu, wewe unajua. Akaniambia, hawa ndio wanaotoka katika mateso haya makubwa, nao wamefua vazi yao na kuyafanya meupe katika damu ya Mwana-Kondoo. Vile wako mbele ya kiti cha ufalme wa Mungu, nao wanamtumikia mchana na usiku katika hekalo lake. Na yeye anayeketi katika kiti cha ufalme atafanya kao lake pamoja nao. Hawataona njaa tena, wala hawataona kiu tena, wala hawatapata Hawatapata jua tena, hawatapigwa na jua tena, wala moto wowote. Amen.
Mathayo 24 shairi la 5 hadi 14. Nitasoma kwa jina la Yesu Kristo. Kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu wakisema, mimi ndimi Kristo, na watawadanganya watu wengi. Na mutasikia habari za vita na matetezi ya vita. Angalieni msiogope, kwani sharti maneno haya yatimie, lakini mwisho wenyewe haujakuja bado. Maana taifa litapigana na taifa, na falme kupigana na ufalme. Yatakuwa njaa na matetemeko ya nchi kwa pahali mbalimbali. Lakini maneno haya yote ni mwanzo wa uchungu. Halafu watawatoa nyinyi kuteswa na kuwaua nyinyi na mutachukiwa na mataifa yote na mutachukiwa, tafadhali, na mutachukiwa na mataifa yote kwa ajili ya jina langu. Halafu watu wengi watakwaa na watawatoa na kuchukiana, na manabii wengi wa uongo watasimama na kudanganya watu wengi. Na kwa sababu maovu yataongezeka, mapendo ya watu wengi yatapoa. Lakini mwenye kuvumilia hata mwisho ataokolewa. Na habari njema hii ya ufalme itahubiriwa katika ulimwengu wote kuwa ushuhuda kwa mataifa yote, na halafu mwisho utakuja. Amen.
Haleluya. Kitabu hiki cha Ufunuo iliandikiwa na Yohane mwana wa Zebedayo. Yohane yeye ndiye aliyoandika kitabu hiki cha Ufunuo, na aliandika hii kitabu alipokuwa katika kifungo. Na yeye Yohane alikuwa mmoja wa wale wanafunzi wa Yesu Kristo, na yeye ndiye alibakia wa mwisho baadhi ya wengine wote kufariki. Aliendelea na kazi ya Mungu. Baadaye naye alikamatwa na mfalme Domitien. Wakati ile ilikuwa utawala wa mfalme Domitien, alimkamata na kumtia katika mafuta inayotokota, wanamkalanga mchungu ya mafuta, lakini alitoka kule bila kulungula hata kidogo. Wakati alipotoka kule kumafuta, mfalme Domitien akaona si vema vile, akakamata yeye akamtuma katika kifungo katika kisanga cha Patmos. Watu wanasikia tu kisanga, huku hakuna bahari. Watu hawajajua kisanga ni nini. Kisanga ni bahari. Ndani ya bahari kutakuwa ka udongo moya hivi natoka pale, mai haifikani pale, haizamake, na watu wanatiaka manyumba ndani na wanalima kule, wanaikala kule, ndio ile wanaita kisanga. Na kule njo kulikuwa kifungo ya wafungwa wote wenyewe walikuwa na hasi kwa wakati ya mfalme Domitien. Mfalme akatuma Yohane naye kule katika kisanga kile, na kisanga ile ilikuwa mbali na mjini. Kutoka kisanga cha Patmos kufika mji ya Efeso ilikuwa 100 km mumai. Na kule mbele utoke kule mpaka bakuye bakukamata tu, hauwezi kutembea juu ya maji. Hata wewe ndio unaogeleaka hauwezi kuogelea 100 km. Yohane alifungwa kule, na ile mazingira ile ilikuwa urefu ya ile kisanga ilikuwa 6 km urefu yake, na upana wake ilikuwa 9 km. Donc ilikuwa kakisanga moya kidogo. Wale wanajua Ijwi, Ijwi iko kabambi kushinda ile Patmos. Na aliishi kule muda yote, alikuwa kule kwa kifungo. Na kule mazingira ya ile kisanga, kijiografia yake wanasema ya kwamba kule eneo yake kubwa ni kama jangwa, haitoi mimea. Maana yake njala ilikuwa kule sana, mateso ilikuwa kule sana katika kifungo. Na kule kwenye alifungiwa, haiko yeye peke yake ndio alikuwa kule, walikuwa na wafungwa wengi wengine, na idadi yao inakuwa karibu 3184 wafungwa wenyewe walikuwa kwa wakati. Na alipokuwa kule katika kifungo kule, ndio alipofunuliwa hii habari yote ya ufunuo hii aliandika. Alifunuliwa na Mungu mambo makubwa matatu. Ya kwanza, alifunuliwa maneno yaliyopita zamani. Ya pili, alifunuliwa maneno yako sasa hivi katika dunia, yale tunayoyaona. Ya tatu, alifunuliwa maneno yatakayokuja baada ya kunyakuliwa kwa kanisa. Haleluya. Na kwenye tunasoma habari yetu ya leo, tunaipata katika maneno yatakayokuja baada ya kunyakuliwa kwa kanisa. Na wakati alibakia kule, hakubakia tu lote kule na alikufia kule, hapana. Mfalme Trajan yeye ndiye alikomboa mfalme Domitien. Wakati alipoingia katika ufalme mfalme Trajan kwa utawala wake, ndiyo alifungua Yohane katika kifungo hii, na ilikuwa katika, alifungwa katika mwaka wa 1900, alifungwa katika mwaka 90 nyuma ya Kristo kukufa. Mwaka 90 alifungwa akafunguliwa mu 98. Alipokuwa katika kifungo alifunuliwa ile mambo yatakayokuja baada ya kunyakuliwa kwa kanisa. Na kanisa ni nani? Kanisa ni sisi wenyewe tulikubali Yesu Kristo akuwe Bwana tena Mwokozi wa maisha yetu, na sisi ndiye tunaitwa leo kanisa. Na wakati Bwana wa kanisa atakuja, kitabu ya Ufunuo tu pale sura yake ya kwanza mstari yake ya 7 inasema ya kwamba kila jicho litamuona, kila jicho litamuona. Na wakati atakapokuja, baragumu litalia, na wakati baragumu italia, wale wote waliokufa pamoja na Kristo, wale walitembea waliogopa Kristo, walifanya matendo ya kuogopa Mungu, walifanya matendo mazuri, watafufuliwa. Haleluya! Watafufuliwa na watapanda juu mbinguni kwenda kukuta Yesu mawinguni. Na sisi wenyewe tutakuwa tungali hai, na sisi tutabadilishwa, tutavaa mwili wa utukufu na kupanda kwenda juu mbinguni. Haleluya! Na hiyo kupanda kwenda juu mbinguni, tutaenda kukuta Yesu kule mawingu, na tutakaa kule. Itakuwa furaha ya ajabu, itakuwa raha kweli, itakuwa kushangilia sana, na tutakuta baraka kule tele. Na kichwa ya neno letu ya asubuhi ya leo inasema baraka za ushindi kwa Wakristo. Baraka za ushindi kwa Wakristo. Na baraka gani yenye tutapata kule juu mbinguni? Baraka iko tele. Tutazungumzia baraka chache tu. Baraka ya kwanza kule itakuwa tu kumtumikia Mungu. Ndugu mpendwa, tungali katika dunia hii, inatufaa tujifunze kumtumikia Mungu wakati tungali duniani, sababu kule mbinguni hakuna kazi ingine tutafanya kule, itakuwa tu kazi ya kumtumikia, kumuimbia, kumtumikia katika hekalu lake usiku na mchana.
Leo hii bakikwambia utumikie Mungu, unaanza leta visababu. Mimi nagonjwa na japo haugonjwa. Mimi niko naenda njo nitasonga kule bali niachie. Unaleta visababu. Kwenda mu repetition kumuimbia Mungu wako unaleta visababu. Ijapokuwa ukijua deja kumtumikia Mungu hapa duniani, kule mbinguni utaweza tena kumtumikia bila shaka. Haitakuwa nguvu kwako, kwa sababu kazi yenyewe ilikuwa deja ulishaizoea. Baraka ya pili tunaipata wapi? Atafanya kao lake pamoja nasi. Mungu atafanya kao lake pamoja nasi. Na Mungu akijiingia ndani yako, na wewe unakuwa kama yeye, na wewe unakuwa Mungu. Yote utakuwa nao haja itakuwa nafanyika pale pale. Na kule mbinguni njo vile tutakuwa. Tutakuwa kule, atafanya kao lake pamoja nasi na sisi pamoja naye. Baraka ya tatu, wale washindi hawataona njaa tena wala kiu tena. Kama tunateseka hapa katika dunia, kama tunatembea tunatoka asubuhi asubuhi tunaenda kutafutia tumbo. Tunaenda kutafutia tumbo na kukunywa. We ukikuwa pale banakuambia hautasikiaka njaa tena, hautasikia kiu tena. Pale ulishamaliza mudunia. Hauna tena mateso. Kwa sababu utaikala tu, hautasumbuka. Kama tuko nasumbuka, tuko nalima shamba, tuko naenda mauchuruzi kwa sababu ya kutafutia tumbo. Na kule mbinguni baraka ile itakuwa kule, sababu tunakuwa nusu ya Mungu. Mungu anafanya kao lake pamoja nasi, na hatutasikiaga njaa tena, hatutasikia kiu tena, kwa sababu tunaye Yesu Kristo ndani yetu, na yeye ndiye maji ya uzima. Baraka ya nne, jua halitatupika wala moto yoyote. Kule tutaikala kwa salama. Moto haitatugusa kule. Mateso yoyote hatutayapata. Tutakaa kule mbinguni, kazi yetu tukuimba Hosana, Hosana. Hosana mwana wa Daudi. Hosana ubarikiwe. Sifa zikurudilie. Sifa kwa Mungu Baba yetu. Sifa, tushangilie Bwana. Na baraka zingine Mungu atatuchunga. Kitu ya kwanza uko nayo, ukikuwa na mfanga yako hapa duniani utatafuta ulinzi. Sasa kule hatutakuwa na haja ile, tutalindwa na yeye mwenyewe Mungu atatuchunga kule. Hakuna magonjwa itatufikia, hakuna mashambulizi, hakuna wamwizi, hakuna yoyote kwenye itatusumbua kule ituletee matatizo. Tutafunikwa na damu ya mwana-kondoo. Na baraka zingine tena, Mungu atatupanguza machozi. Haya mateso yote tunayoyaona, haya yote tunayoyapata hapa duniani, kule tutafika kule, atatupanguza machozi, atatufuta machozi na kutupokea kama vile washindi. Na ninataka sema jambo moja, tutakamata mfano. Jamaa yako iko jamaa ya mateso. Kukula yeno kwanza ni ya kubahatika. Haleluya. Kukula ni ya kubahatika. Kuvala ni shida. Masomo au kusomaka. Na hakuna mwenye alisoma ndani ya jamaa yenu. Na wewe unapata neema, banakwambia hatutatafuta mtu mwingine mpaka wewe. Banakuchagua, banakwambia tutakufundisha kazi sie peke kupesa yetu.
Mpaka wewe bora tu upate ile kazi, utumike ile kazi. Na kazi gani? Leo kazi ya mzuri iko kazi mtu mwenye iko natumika mu ONG wala iko natumika mu MONUSCO. Banakupatia kazi moya pale. Salaire yako inakuwa $2500 kwa mwezi. Tukamate tu 2500. Unaweza kudharau ile kazi? Nadhani unaipata kwa neema. Neema ile unapata wewe peke yake utaangalia, mimi sikusomaka mukartie, sina valeur, lakini nimepata hiyo kazi kwa neema. Neema ile hautaisahau. Kama kazi banasema banakuyaka 7h, akose wewe utakuwa unalamukia 4h. Sasa nini ninataka sema pale? Mimi na wewe hatukuhesabika kwenda mbinguni, hatukukuwa muidadi ya waenda mbingu. Watu walitarajia kwenda mbingu ilikuwa Waisraeli, na walikuwa idadi ya ngapi? Walikuwa idadi ya 144,000. Na wale walikuwa idadi ya 144,000 ilikuwa kila kabila 12,000, 12,000, 12,000. Piga 12,000 fois 12 utaona 144. 144,000 ni ile wale wa Israeli wao ndio walihesabika kwenda. Na Yesu Kristo wakati alipokuja, alikuja kusudi awaoneshe njia ya uzima. Alikuja kwao, wao wakamkataa. Na njo pale sisi, mimi na wewe tunapata ile neema. Akaambia wanafunzi wale walimkubali, enendeni duniani pote, enendeni katika mataifa yote, muwahubiri habari njema. Ule yoyote mwenye atakubali, ataamini na kunipokea mimi nikuwe Bwana tena Mwokozi wa maisha yake, mumubatize na kumfanya kuwa mwanafunzi. Mimi na wewe tulipata hiyo habari njema, tunakubali Yesu Kristo aongoze maisha yetu. Tunapata hiyo neema ya kunyakuliwa siku ya parapanda ya kupanda kwenda juu mbinguni. Sasa ndugu mpendwa, neema ile tunapata ya kupata hizo baraka zote, tunapenda tuyakose. Na wanafunzi walifanya kazi ya kutembea kuhubiri watu wengi. Ya wanafunzi wote walifariki kwa ajili ya habari njema. Wakati yetu habari njema iko na kuhubiriwa tu bure, hatuna vizuizi yoyote. Hiyo neema tulipewa tusingeliacha, tukazane na ile neema, tukazane na ile neema. Siku moja mimi na wewe ngisi tunasimama hapa, sisi zote tumwelaki Bwana Yesu Kristo hewani kule mawinguni, itakuwa furaha sana. Lakini hiyo neema wengi kati yetu wanaisahau. Iko ndani ya kanisa, iko tena mambo ingine. Mugulu moya iko mkanisa, mugulu ingine iko nje. Alishakuwa 50%. Mimi nakuwa Mkristo 50% na 50% ingine iko mpagano. Sisi hatuna kipimo ya kupima ya kwamba huyu ndio Mkristo mkamilifu. Hapana. Sijue kama mchungaji huko nayo mbiro. Mkristo anakuya pima kwanza percentage, nadhani haiko. Wewe peke yake unajua njia zako, unajua matendo yako, unajua nini unatembea namna gani na Mungu wako. Na ndio maana wanafunzi wa Yesu Kristo wakati walipofika katika mlima wa Mizeituni wakauliza yeye, Bwana, utufunulie kwanza hii siri. Kuja kwako itakuwa wakati gani na alama itakuwa nini? Akawaambia jambo la kwanza, usidanganywe. Ndio jambo la kwanza aliwaambia, msidanganywe. Mwambie aliye karibu yako usidanganywe. Akaanza kuwaambia alama. Alama ya kwanza ya kutambua kuja kwangu, wewe.
Kwa jina langu na watawadanganya nyinyi, mimi ndiye Kristo. Hatuko tunaiona? Anakuja anasema mimi ni Kristo wa Kongo, na watu wengi wanadanganyika, wanaenda wanayala Kristo wa Kongo aliye hai. Ona matafsiri ya kudistraire kanisa, kupoteza watu. Tafsiri oh, unaona anakuwaka Israeli wakati kule kama hivyo kule, haiko tena kule. Leta andiko haiko. Alama ya pili anasema mutasikia habari za vita na matetezi ya vita, akatuambia msiogope, sherti maneno haya yote yatimie. Na njoo hii tuko naona vita iko ngambo yote, vita iko fasi yote. Wengi wanasikia tu vita hii, tunaona ya huku iko modele nyingine na ya Goma. Ndugu pale anasema anakimbia vita, batu banacheka. Au yakimbiaka vita hautajua mateso ya vita. Lakini ndugu, katika asubuhi ya leo nakwambia, hata ulikimbia vita, neno la Mungu linasema usiogope. Ile ni dalili za siku za mwisho. Yesu Kristo anasema msiogope, vita itakuwa, matetezi ya vita itakuwa. Tuko naona unakimbia huku, huku nako anakimbia tu, vita iko huku. Hata ukimbilie Bunia, Bunia nako vita iko kule. Ukimbilie wapi, vita iko kule. Fasi yote vita, habari za vita zinatapaa. Alama ya tatu anasema taifa litapigana na taifa na falme litapigana na falme. Vita tuko napigana leo, tuko nayaona au wanalu haiko taifa letu, wanakuja kupiganisha taifa la Kongo. Kule tena Goma haiko taifa letu, taifa lingine ya kigeni iko nakuya tupiganisha sisi. Na njoo hii maalama Yesu Kristo alisema. Wafalme na wafalme wako napigana. Tshisekedi atasema maneno, anatupia kule bombe ya maneno, na huyo naye anarudisha obi ya masemo. Ndeko soki ozali komona biloko ya bongo, yeba ete koya na Nkolo ekomi pembeni. Nkolo alingi koya. Banda komilengela, bongisa nzela na yo, po mokolo akoya alobaki yango te, akoya lokola moyibi, atakuja kama mwizi. Saa yenyewe uzani, lakini maalama njo ile tutambue ya kwamba Yesu yu karibu kuja. Alama yake ya nne, watawatoa nyinyi na kuwachukia na mataifa yote. Mataifa ingine iko na tuchukia sisi. Wewe Mkristo uliyeamini, uliyeokoka, ujue tu wale wa mataifa ni wale wasioamini, ndio wa mataifa. Mwenye ayakubali Yesu Kristo akuwe Bwana tena Mwokozi wa maisha yake, na ndio mataifa huo. Hata kuchukia wewe mwenye ulishakaokoka. Ndugu mwingine alisemaka, anasema mimi niliokokaka, mimi naona marafiki bote bananikimbia. Mimi namwambia marafiki bale basioamini habawezi kupenda, kwa sababu amuko tena ngambo moja pamoja nao. Wewe unakuwa mnuru, wao wangali katika giza, hawatakupenda hata kidogo. Shikamana tu, utapata warafiki yako wale tu wa nuru sawa wewe, na njoo utaendelea na safari. Mwingine anasema marafiki batanikimbia. Marafiki bale batakufanyizia kitu gani? Batakubeba wapi? Wakati niliokoka na mimi, barafiki nyonso, bakamarade nyonso bakimaki ngai, baninga na ngai bakimi ngai, natikalaka ngai moko. Bamisusu bakomi kobwaka bambwakela, Balobi bo toyebi ake nanu na ngonga moke akozonga. Mpaka leo wao peke walishaanza shuhudia. Wanachunga mwaka ya kwanza, mwaka ya pili, mwaka ya tatu, mwaka 10, 11, basi ule alishaenda lote. Ule alishaenda lote. Na wewe ngisi ulishakaokoka, kama wale watakukimbia, wale wa mataifa kama watakuchukia, omwe dunia ikuchukie kuliko Mungu akuchukie. Watu wanaweza sema wewe mubaya, lakini Mungu kama angali anakusema mzuri, shikamana na Mungu. Alama ya tano anasema ya kwamba watatoana, watu watatoana, watachukiana, na manabii wengi watasimama kuwadanganya watu. Leo tuko naiona mtu tuko naye hapa Mkristo, kama yeye angali haiko Mkristo wa kusimama kuzabu yake, anakuwa sa espion ndani ya kanisa, anakuwa agent ya shetani katikati ya watoto wake. Nasikia banatoa sadaka, banatangazia iliingia ngapi? Iliingia 387,000 francs na sasa $50. Sasa okay, itaenda batoa sasa. Ile yote mkiyaona, mjue ya kwamba ile ni dalili za siku za mwisho, na watu watachukiana. Wale Wakristo wenye hawasimama kwa lengo yao, wako nachukia mwenzake Mkristo. Mbingu ya wapi tuko naye? Mbingu ya wapi? Mbingu ya wapi utaenda na chuki? Mimi nasikiaga wangu inaimbaka, wenye chuki walevi na washarati hawatarithi ufalme wa mbingu. Wenye chuki, walevi, washarati, wote wale hawataona ufalme wa mbinguni. Kama uko ndani ya kanisa hapa ungaliki na chuki na unajua ya kwamba uko naenda mbinguni, tengeneza maisha yako. Ndeko soki ozali nanu kolingana, oyinaka moninga na yo, asalela yo mabe kala, asi asenga bolimbisi, me kasi yo na motema olingi kobimisa likambo wana te. Bongisa nzela, koya ya Nkolo ekomi pembeni, kuja kwa Kristo inakaribia. Tengeneza maisha yako. Siku moja tumwelaki Bwana hewani, twende tumkute kule sisi zote, twende kwa salama, tufurahi sisi sote. Lakini manjia zako ili utengeneze. Acha na bwana chuki, acha kuchukia jirani yako, acha kuchiliana sumu. Mwenye anachukia mwingine anashindia hata bulozi tukarimu, hata penda kwenda muona macho yako. Na manabii wengi watasimama. Leo tuko na yona. Zamani haikukuwaka hivi. Nabii tuliua, tulikuwa naenda kumakuta kumakanisa. Leo nabii anapanda muradio, anaita, muniite, nimero yangu hii, ita nikutabirie, ita niseme. Na Yesu Kristo alisema jambo la kwanza, musidanganiwe. Watu wanadanganiwa. Kanisa hili ni njama ya shetani ya kudanganya kanisa ili tuteseke pamoja naye, na wale wenyewe watashindwa. Wale watashinda watapanda juu kwenda na Yesu Kristo, na wale watashinda wajua watabakia katika mateso makubwa. Mateso yale hayakuwaka hata mwanzo wa dunia. Na Biblia inasema katika kitabu ya Mathayo sura yake ya 14 mstari yake ya 19, ole wake siku ile mwanamke wa mimba ikukute uko na mimba, mama na yo na mokolo wana ekuta yo na zemi, to mpe ozala mwasi ozali komelisa mwana. Ole wake mwanamke wa mimba katika siku ile ya mateso.
Mateso yatakuwa makubwa sana, na hii yote mateso tuko nayapitia hapa ni mwanzo, kuonja tu. Tuko nakosa chakula, unaona usafiri unateseka sana. Mimi nimeshakateseka, au yaona mateso bado? Biblia inasema mateso yatakuwa makubwa sana, na alama ya mwisho alisema uovu utaongezeka na mapendo yatapoa. Leo tuko naona maovu inajaa dunia, maovu inajaa. Mtu iko Mkristo, majia ya washarati aache kule kwa mataifa bana historia na masistemu mengine, mke kwa mke waoane, bibi kwa bibi waoane, ile yote ndio maovu yale inaongezeka tena. Ndugu mpendwa, ungelijua njia unayokwendea au ungelifuata dunia hii, ungelishikamana na Yesu Kristo. Shikamana na neno la Mungu. Sisi sherti ya kufanya kwetu tuwe tu wavumilivu, na alisema sura ya 14 pale Mathayo, wenye watavumilia ndio wataitwa washindi. Haleluya! Kabisa, unavumiliaka, unavumiliaka pale kwenye huko, wakati njaa inakuwaka, unavumiliaka, hutatenda dhambi. Unavumiliaka, hautadanganya kusudi upate chakula. Unavumiliaka, hautasharatika juu upate nguo. Unakosewa na nguo juu ya dibali, unakosa raha ya milele juu ya vembali, unatenda dhambi kubwa. Unavumiliaka. Basi kama unavumiliaka, Mungu akutie nguvu, na kama uvumiliake, ujue siku ya leo uanze kuvumilia. Tengeneza maisha yako, shikamana na neno la Mungu, endelea kumtegemea Mungu. Hakuna tegemeo mwingine. Unaweza kukosa leo, unaweza teseka leo, kesho atakuheshimu. Nilifikaga mwa hii kanisa, nilitoka Bulongo, nilitumika Bulongo, nikafika hapa, mateso ilishika. Mimi naikala chini sana, mtoto kidogo, niko nakula bugali, machozi iko natoka, niko nalia. Siku moja niliingia hapa, nilianza ingia hapa, nilikalaka pale, siwezi sana. Watu wanaenda kutoa, mimi nakosa na 50 francs ya kutoa, mimi naanja lia kanisa. Kama watu walisania mimi najazwa usiku. Nilikuwa nalia mateso niko napitia, na wenzangu walinipanga jina, wenzangu walikuwa wanasema, hata watu wengine walikuwa wananisema, na niliendelea kuvumilia. Na kusina wewe kwenye huko uendelee kuvumilia na utakuwa mshindi. Acha hii neno ibaki kwako na kwako, na Mungu akubariki. Tunauliza katika mkutano, mwenyewe anapenda Mungu amutie nguvu na aendelee kuvumilia, atasimama kwenye iko tu. Aendelee kuwa na uvumilivu ili siku moja asikose mbingu, atasimama. Ndio, asante, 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 asante. Nitaongea.
Wakati tuko tunaomba,
Mwambie pia Mungu madhaifu yenye uko nayo, na Mungu anaweza yote. Na katika yale unapitia, mwenyewe anaweza kutia nguvu ni Mungu peke yake, ndani ya jamaa, ndani ya unyumba, katika kazi, mambo mbalimbali. Omba Mungu akutie nguvu na usonge mbele na imani. Tuombe. Bwana Mungu mweza yote, ilikupendeza hivi Bwana kwa siku ya leo kupatia ujumbe wa neno lako ambao Bwana unatupasha juu ya habari ya ushindi. Kwa hivyo tunashukuru kwa sababu neno lako limetolewa wazi na kanisa lako wamelisikia neno, na baada ya kusikiliza neno, kila mmoja anaomba nguvu, anaomba ushindi kutoka kwako, e Bwana. Sawa vile tumeona majaribu ni mengi, mateso mengi ndani ya dunia, tena unasema watu wawe wavumilivu, na mwanadamu katika tabia yake hataweza kuvumilia bila kupokea nguvu mpya kutoka kwako, e Bwana. Ndio maana tunaomba kwa ajili ya kanisa, uwatie nguvu hawa wote ambao wamesimama, e Bwana, uwatie nguvu, wasimame imara katika imani, hata kama shida ni nyingi, lakini Mungu wasirudi nyuma wala wasikukosee, lakini wapatie nguvu ya kuvumilia, na siku moja Bwana wakuone katika ufalme wa mbinguni. Maana ni wewe Bwana uliwaita, na ni wewe Bwana uliwatakasa, na ni wewe Bwana umeandika majina yao katika kitabu cha uzima, ili Mungu usipoteze hata mmoja kwa sababu ya mateso, bali wote Bwana wakuone siku ya mwisho. Neno hili litusaidie kuendelea mbele katika imani. Na ndugu wa baba alitoa neno, tunamwombea nguvu pia, patie uvumilivu katika shida mbalimbali ndani ya kazi. Ee Bwana, usimwache, uwe pamoja naye. Asante Bwana kwa sababu sawa vile neno lako linavyosema, ulisema hautatuacha yatima, bali utatupatia Roho Mtakatifu ambaye atakaa nasi milele. Acha Roho wako aendelee kufundisha mengi zaidi na kufunulia kila mmoja nini iliyo siri ya mapenzi yako na kuleta nguvu mpya ya imani ili tuendelee kuwa washindi. Usamehe wote ambao Bwana wametubu dhambi zao katika hali ya udhaifu, na uwatie nguvu na baraka kwa jina la Yesu Kristo, amen.